Haya matano unapoyaona ndotoni, hakika usimwambie mtu yeyote. Haya matano unapoyaona ndotoni kwenye ulimwengu wa roho, usiyaseme kwa mtu yeyote, hata unayemwamini. Wapo watu wanaona ndoto, wanaona maono na wanaona vitu vya tofauti, lakini wamesema na wamepata matokeo mabaya. Yusufu aliposema maono yake aliweza kupitia vikwazo, lakini kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu, ina maana aliweza kushinda. Sasa wewe huwezi ukajua wale, ina maana wanaweza kuchelewesha hatima yako na kusudi la maisha yako. Hizi ndoto usiseme kwa mtu yeyote. Cha kwanza ni ndoto juu ya wito wako. Unapoona Mungu amekuita, usiseme kwa yeyote. Hiyo ni siri yako. Cha msingi, ingia kwenye maombi, ingia zaidi kumkaribia Mungu ili Roho Mtakatifu azidi kukufunulia na kukupa mwongozo wa nini ufanye, na ataanza kusema na wewe kupitia ndoto, na kadri unavyozidi kuwa karibu naye atazidi kusema katika maono na katika ishara mbalimbali, na kadri unavyozidi kusema naye ataweza kusema na wewe kabisa katika uhalisia. Lakini ndoto ya pili ni ndoto juu ya baraka zako. Huenda unaona baraka kwenye ulimwengu wa roho. Ndoto za baraka, unaona matunda, unaona unapata kitu, unaona unafanikisha jambo fulani. Sasa wengi wamefunua kwa watu maadui, na maadui kwa sababu wanachukia baraka zako wanaanza kupambana na wewe na kuweka vikwazo. Kuna manuizi na matamko mengi huwa yanafanywa na watu wa giza, wengi hawajui. Hapa duniani tunaongozwa na roho tofauti tofauti. Kuna watu leo wanaongozwa na roho za mizimu na zinawapa maelekezo. Kuna wengine wanaongozwa na roho za mashetani zinawapa maelekezo. Kwa hiyo na wewe lazima uwe makini na mwanadamu. Mwanadamu unaweza kumuona kawaida, lakini anatembea rohoni na ananena maneno rohoni, na roho kweli ile inaenda kushambulia. Anaweza kuchukua kitu kwako. Kuna wengine wanachukuliwa nyayo, kuna wengine wanachukuliwa nguo, wengine wanachukuliwa vitu, wengine wanalishwa vitu na vinatamkiwa vitu na vitu vinatokea. Dunia iko hivyo, na hivyo vitu vya kiroho hatutakiwi kuvipuuza. Kwa hiyo kumbe unapoota, angalia unayemwambia ni mtu aina gani. Huenda unamuona kimwili unamwamini, lakini rohoni kumbe ni mtu mbaya na anawaza mabaya. Mwanadamu hatuwezi kumjua tusipokuwa makini au kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tatu ni ndoto juu ya kuinuliwa au juu ya fursa. Huenda unaona kwenye ulimwengu wa roho unapata fursa fulani. Ni kitu ulikuwa unaomba kwenye ulimwengu wa roho unapata, unajibiwa, au unaona unapata fursa kutoka kwa watu au mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo ni lazima usikubali kufunua kwa mtu. Anaweza kuwa rafiki yako, anaweza kuwa ndugu yako. Na kumbuka, adui wa mtu sana sana ni wa nyumbani kwake. Lakini pia adui wa mtu asilimia kubwa ni watu wa karibu. Soma Yeremia 12 mstari ule wa 6. Lakini nne ni ndoto juu ya kushinda vita rohoni. Ulishawahi kuona ndotoni unapigana labda ni ndugu yako unamshinda, halafu kesho unaenda kumwambia, mbona niliona unapigana na mimi. Ukifanya hivyo, ina maana unafunua nguvu ya Mungu aliyokupa na msaada wa Mungu. Kwa hiyo unampa namna sasa ya kubadilisha mbinu za kupambana na wewe. Tunapompa adui mbinu ya vita, ni rahisi kutushinda. Kumbuka maisha ya rohoni ni vita, kama jinsi jeshi la nchi fulani linavyoweza kwenda kupigana na jeshi la nchi nyingine, au ni kama kikundi fulani kupigana au mtu fulani kupigana na mwingine. Kwa hiyo ndivyo vita ya kiroho ilivyo. Kwa hiyo ukimfunulia adui yako mbinu ulizotumia na jinsi Mungu alivyosema na wewe, ina maana utampa uwezo wa kuanza kupambana nawe kwa njia tofauti. Ataanza kujua unaweza kuona rohoni, kwa hiyo ataanza kupambana na ulimwengu wako wa roho, ulimwengu wako wa ndoto, ulimwengu wako wa mafunuo, na ataanza kuweka vikwazo ili ushindwe kuomba, ataanza kuweka vikwazo ili ushindwe kufunga, ataanza kuweka vikwazo labda kwenye familia, kwa watoto. Ndivyo shetani anavyoshinda na wanadamu wakazidi kuangamia. Kwa hiyo ukishashindwa kuomba, ukishashindwa labda kutenda mema, kwa hiyo shetani amepata mlango. Kwa hiyo ni vizuri kuficha ili tuzidi kuwashinda maadui kirahisi. Tano ni ndoto juu ya watoto wako, na unamwambia mtu. Ulishawahi kuona ndotoni, labda unaota ndoto yako, Roho Mtakatifu anakufunulia kwamba mtoto wako labda ni nabii, labda mtoto wako labda ana kitu fulani, ana kipawa fulani, au ni wa aina fulani, alafu unaanza kuwasimulia watu, unawaambia watu. Ina maana unafichua siri. Kila mwanadamu Na 90% ya wanadamu wana roho za wivu, wana roho za visasi, wana roho za vinyongo. Mwanadamu yuko hivyo, ni mbaya, labda yule ambaye ameweza kutengenezwa moyo wake na kupewa moyo safi. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini, maana maadui zetu ni wale wa karibu, na mtu ambaye aweza akawa adui kwa sababu hakujui vizuri. Kwa hiyo zingatia haya niliyokufundisha rafiki yangu, ili uweze kuishi maisha yenye nguvu rohoni na uweza kushinda kirahisi unapopewa taarifa na Mungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.